Watu milioni 100 wanakuwa maskini kila mwaka kutokana na gharama ya juu ya huduma ya afya, huku nusu ya watu duniani kote ikielezwa kushindwa kupata huduma hiyo. Nchini Tanzania, mwanahabari wetu Idi Uwesu anaangazia namna gharama za matibabu zinavyoweza kumuingiza mtu katika umaskini na namna serikali nchini humo inajaribu kuweka mikakati ya kuwepo kwa huduma ya afya kwa bei nafuu.
Rebecca Lebi ni shujaa dhidi ya ugonjwa wa saratani ya matiti ambaye alilazimika kuuza nyumba yake kugharamia matibabu. Rebecca anasema aligundua kile alichokuwa kikipata na kukidhi mahitaji yake na familia katika kazi yake ya masuala ya lishe hakikuwa kitu tena baada ya kuanza matibabu ya saratani.
Kwanza ugonjwa unachukua muda mrefu sana kupona na una madhara mengi ikiwemo kutoka nywele zote, ya kubadilika rangi ya mwili mzima mpaka kucha, kupungua uzito. Nilitoka kilo 106 mpaka kilo 64 ndio kilo nilizofika. Ikafika kipindi siwezi kabisa hata kutembea, nalala. Kwa hata mahusiano ya kifamilia, wauguzaji wanachoka na uchumi unayumba, ili ni lazima hadi kuuza nyumba ili kuweza kugharamia gharama zote za matibabu na hata kuhudumia watoto ambao walikuwepo.
Ni hali inayozikabili familia nyingi si tu hapa Tanzania bali maeneo mengi ya dunia. Hata hivyo, jitihada za serikali hapa zinaendelea kupunguza changamoto hii hasa kwa wagonjwa wanaohitaji huduma za afya za kibingwa kwa kuzipata hapa nchini badala ya kulazimika kusafiri nje ya nchi ambapo gharama huwa ni kubwa zaidi. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, wakati akiwasilisha bajeti ya wizara bungeni, ameeleza kuwa katika kipindi cha Julai 2019 hadi Machi 2020, hospitali za rufaa za kanda na taifa ziliwasilisha wizarani idadi ya wagonjwa 92 waliokuwa na mahitaji ya kupatiwa matibabu nje ya nchi ikilinganishwa na rufaa 554 zilizowasilishwa wizarani mwaka 2015-16, na kueleza kuwa hii ni kutokana na jitihada za uwekezaji katika sekta ya afya.
Mheshimiwa Rais, mkitupatia hiyo fedha, tunataka kuwaahidi Tanzania kuita, tuna ombi moja. Tumeeleza mashine hizi. Mheshimiwa Mama Samia.
Hata hivyo, huduma ya bima ya afya ikitajwa kama moja ya njia za kusaidia matibabu bila kumwathiri pakubwa kiuchumi mgonjwa, bado utaratibu huu unaelezwa kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo gharama na huduma za magonjwa hasa yasiyoambukiza kama vile saratani, kisukari, moyo na figo.
Na kama kuna wengine wananchi kule,
Sasa niende kupiga makofi mengi sana.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akizindua mashine za tiba mionzi katika taasisi ya saratani ya Ocean Road alitaka mfumo wa bima ya afya nchini kujumuisha tiba hiyo katika huduma zao kama hatua ya kupanua wigo katika kusaidia matibabu na gharama.
tukiwa na bima zetu za afya tunajihakikishia uzima wetu. Napenda kuagiza Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuhakikisha kwamba mnagharamia huduma hii ya tiba mionzi ya LINAC iwemo kwenye mpango wenu wa bima ya afya.
Ripoti ya WHO na Benki ya Dunia inaeleza kuwa njia pekee ya kusaidia kila mtu kuwa na uwezo wa kupata huduma za afya kwa urahisi na nafuu ni kwa serikali na watu kuamua kuwekeza zaidi katika afya. Kwa Afrika ni miaka 19 imepita tangu azimio la Abuja ambalo linataka nchi barani humu kutenga walau asilimia 15 ya bajeti kwa ajili ya sekta ya afya. Hadi sasa bado nchi nyingi hazijatimiza hili na kuwa hali inayoakisi mwendelezo wa changamoto katika sekta hii muhimu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.